Okay, kwa majina naitwa Gift na ripoti toka Basibe TV. Leo nimekuletea mchungaji wetu mzuri sana ambaye tunampenda. Anaitwa kwa jina la Pastor Amuri Paulin wa kanisa letu la CEPAC hapa nchini kwetu Burundi, mkoa wa Cankuzo. Ya, leo nimetarajia kabisa kumuuliza mchungaji wetu kabisa mambo fulani ambayo ni nzuri kabisa. Acha kwanza tumsikilize. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Bwana sifiwe sana.
Ndiyo.
Nashukuru sana kwa kuwaona, pia nina furaha kubwa.
Ndiyo.
Asante.
Mchungaji anasema kwamba amefurahi kutuona siku ya leo na pia ana furaha kubwa sana kutuona hapa. Ya mchungaji, kuna baadhi ya maswala ambayo ningelipendelea kukuuliza siku ya leo kwa sababu ninajua ya kwamba unatufunza neno la Mungu vizuri, unatufundisha yani jinsi ya kujua katika hii safari ya kwenda mbinguni ya kutembea namna gani. Sasa kuna baadhi fulani ya maswala ambayo ningependelea kukuuliza siku ya leo. Sidhani, najua kwamba unaniruhusu, acha kwanza ni unisikilize kidogo.
Asante sana journaliste. Nasema karibu tena hapa kwetu ni Kusepake, na huenda kama gisi unasema nitajieleza kwanza majina.
Ndio. Ndio.
Mi naitwa Amuri Paulin, niko pastere, natumikia hapa Cankuzo, ndipo tunazifanya kazi za Mungu.
Hai. Ndio.
Na kufuatana na swali lako, karibu tena kwa kutuuliza hayo maswali.
Ya, asante sana mchungaji ametupatia nafasi. Sasa swala langu la kwanza ningelipendelea zaidi kukuuliza, namna gani kanisa unaiendesha hapa, unaendesha kanisa namna gani? Je, unawafunza watu kwamba yani unawafunza watu kwenye njia ya kuelekea kwenda mbinguni ama unawafundisha namna gani?
Kufuatana na swali ambalo umeniuliza, huenda linagawanyika katika sehemu mbili.
Ndio.
Kazi za Mungu sio mimi ninayezifanya, ila Mungu aliyetuita ndiye anayezifanya.
Asante.
Asante.
Ya, ninashukuru sana kwa swala ambalo mchungaji ametuambia kwamba kazi, yani ni Mungu ndiye anafanya kazi.
Ndiyo, ndiyo.
Ni Mungu ndiye anafanya kazi. Ni kusema kwamba Mungu anashuka hapo mara moja kuja kufanya kazi ama vipi?
Nashukuru sana. Kama gisi nimekuambia, nimesikia swali lako linagawanyika.
Ndio.
Mungu anapitia binadamu kwa kuzifanya kazi zake. Ndiyo maana nimekuambia kwamba Mungu ndiye anayefanya.
Mungu ndiye anayefanya kazi. Sasa mchungaji, ningelipendelea zaidi kukuuliza jambo lingine fulani hivi. Sasa vipi, je, unawafunza watu kwamba baada ya kifo kuna ingine maisha ama namna gani?
Kama gisi unaniuliza, hili ni swali la siku za mwisho, na kanisa lote ambalo linajengea kuimani ya Yesu Kristo linawafunza watu kwamba baada ya kazi tutakwenda kupumzika, tutakwenda kupumzika.
Ndiyo. Baada ya kazi tutaenda kupumzika.
Na ndiyo inamaanisha kwamba mwisho upo, na yule ambaye atatenda vizuri atalipwa, na yule ambaye atatumika vibaya vile vile atalipwa.
Ndiyo. Atalipwa. Asante sana mchungaji. Yani ni kusema kwamba nafurahi sana kwa majibu yako. Lakini sasa mbona kuna vesi fulani kwenye Bible katika Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 12. Yaani Biblia inasema eti tazama naja upesi na ujira wangu pamoja nami. Yaani kumulipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Sasa ningelipendelea kujua zaidi wale watu ambao watakaolipwa hapo ni wakina nani?
Asante. Kama gisi Biblia inasema, nasema kwamba atamlipa kila mtu kufuatana na matendo yake. Ni kusema kila mtu ambaye anajua alizaliwa na mtu, huyo atalipwa sawasawa na matendo yake.
Yeah.
Hakuna yule ambaye atakosa mshahara wake.
Aha.
Ndiyo maana tunawaambia watu watumike vizuri kusudi wakalipwe vizuri.
Wakalipwe vizuri.
Na ukitumika vibaya, matendo yako yatafuatana na wewe.
Aha. Matendo yako yatafuatana na wewe kama umetumika vizuri. Yaani ni kusema kwamba iwe umetumika vibaya kuna mshahara wako.
Utalipwa, ndiyo,
Na kama umetumika vizuri pia kuna mshahara wako.
utalipwa.
Aha, nafurahi sana kabisa kwa
Na mshahara Biblia inatuambia kwamba yule atakayetumika vizuri atalipwa uzima wa milele,
Ndiyo. Atalipwa uzima wa milele.
na yule ambaye atatumika vibaya atapelekwa katika jehanamu. Hiyo ndiyo mshahara yake.
Yani ni kusema kwamba baada ya kifo kuna ingine maisha ambayo tutaenda kuishi kule mbinguni.
Ndiyo, hiyo ndio kweli hiyo.
Asante sana. Yani nafurahi sana kusikia hivyo. Lakini sasa pia kuna ingine swala ambalo ningelipendelea kukuuliza zaidi. Huko mitaani tunasikia watu wanasema. Yani watu wanasema kwamba wewe ndio mchungaji unayeongoza ili kanisa na watu wanakupenda zaidi.
Ndiyo.
Lakini tunasikia kwamba unaandaa safari ya kuelekea huko Marekani. Sasa unafikiri kanisa utaiacha katika mikono ya wakina nani, na unafikiri wakati utakapoenda kanisa itaendelea namna gani?
Asante sana. Kama gisi watu wanavyosema, kwa kweli tunatarajia kwenda katika nchi za wazungu.
Ndio.
Kama gisi nimekuambia kumwanzo, kanisa sio mimi ninayelitunza, lina mtu anayelitunza naye ni Mungu.
Aha.
Na kisha kuondoka kwangu, ninaamini wale ambao watabakia vile vile Mungu atawasaidia kuliendelesha kanisa.
Mungu atawasaidia kuliendelesha kanisa. Unajua, najua kwamba kila mtu ana namna yake ambaye Mungu anatumika nayo. Je, ule mtu ambaye utaacha kabisa, yani ni kusema kwamba una uhakika kwamba ataendelea kuongoza kanisa vile vile kisi ulikuwa unaliongoza katika ile njia iliyo sahihi kabisa, mchungaji?
Ndiyo, kama gisi mtangazaji unavyoniuliza, ninaamini kanisa hatuliongozi kwa akili zetu ama kwa nguvu zetu ama pesa.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunaongoza kanisa kupitia njia ya maombi, na yule ambaye atakayebaki na hizo kazi za Mungu hapa, ninaamini naye ameiga mfano mzuri ambao tulikuwa nao.
Kupitia njia ya maombi. Ndiyo.
Nikizani naye vile vile baada yangu kuondoka ataendesha kama gisi nilivyokuwa nikiliendesha.
Ataendesha kama vile ulivyokuwa ukiliendesha.
Ndiyo.
Okay, asante sana. Tunashukuru sana mchungaji. Nadhani tumefika mwisho wa maswala zetu. Lakini pia ningelipendelea kujua sasa watu unaweza ukawaambia nini? Sasa vile wewe mchungaji ambao unaongoza kanisa la Mungu, watu unaweza kuwaambia namna gani?
Asante bwana journaliste.
Ndio.
Kulingana na swali, siwezi kosa neno ambalo nitaachia watu.
Ndio.
Kwanza nawashukuru nyinyi kama watangazaji kwa kuja ili tuzungumuze kuhusu kazi za Mungu ambazo tunazozitumika.
Ndio. Ndio.
Pia nitaambia watu kwamba wamzingatie Mungu ili wakawe na mwisho mzuri.
Wakawe na mwisho mzuri.
Baada ya maisha haya kuna mengine mazuri kuzidia haya ambayo tunayoyapitia kwa sasa. Na pia nitaacha neno kwa Wakristo waamini ambao wanaanza jiuliza jiuliza maswali.
Ndio.
Nikizani wanajua vizuri msingi ambao tunaoujengea ni Yesu Kristo, na wasimwache Yesu, yeye mwenyewe atawaimarisha katika yote.
Yeah. Ndio. Amen sana.
Asante.
Yeah. Tunashukuru mchungaji. Basi tumemaliza programu hii, tungelihitaji pia utumalizie kwa maombi mchungaji.
Acha tumuombe Mungu.
Ndio.
Tunakutukuza Mungu Baba yetu kwa muda huu mzuri ambao wewe mwenyewe umetufanikisha. Asante, maana unachokiandaa ni zaidi ya kile tunachokijua. Na muda huu umesikia maongezi yetu, tunayaweka mikononi mwako. Kwa wowote ambao watayasikia, Mungu acha yawajenge na kuwatia nguvu. Asante, maana ulianza nasi na unakwenda kukamilisha pamoja nasi. Tunakuhitaji kuwa pamoja nasi hata mwisho wa dahari, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Ah, ok, voilà, merci. C'était la présence de notre pasteur Amuri Paulin de l'église CEPAC. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse aussi abondamment. Merci aussi avec notre manager Romus Network. Ok, merci beaucoup. En plus, n'oubliez pas de partager et aussi de s'abonner sur notre page Basibe TV pour continuer à bénéficier plus. Merci beaucoup pour cette interview.